Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo News TV, jicho la tatu.
Rais William Ruto hivi karibuni amekuwa akisema mtu mwenye alikuwa tisho kwake, mwenye angeweza kumtisha kwa siasa za 2027 bila shaka alikuwa ni Raila Odinga. Na vile Raila Odinga aliondokea kwa siasa akaweza kufariki, then hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kumtisha 2027. Hata hao wapinzani atawamalizia mapema na asubuhi kabisa.
Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, very early in the morning. Wamepotea ama namna gani, my friends? Ni kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Malava, tushirikiane, tufanye kazi pamoja.
Kabla hatujaweza kuendelea zaidi, je, wewe unaamini Rais William Ruto 2027 atakuwa akishinda kura ya 2027 na kura zaidi ya milioni 9, huku opposition wakikuja kukuwa namba 2 na kura ya zaidi ya milioni 8? Je, wewe unaamini Rais William Ruto atawin presidency 2027 ama ni opposition watakuwa wakiwin? Hebu tupia maoni yako kwa comment section na itakuwa ni vizuri, kwa sababu state imeweza kusponsor gazeti la Star, ambapo unajua wengine wanasemanga ati the smart people read the Star, but gazeti la Star limeweza kuzua gumzo mitandaoni na watu wameweza kupatwa na mshtuko, especially wale watu wenye wamekuwa wakisupport opposition, kwa sababu gazeti la Star limeweza kubainisha kuwa Rais William Ruto atakuwa akishinda uchaguzi wa 2027 asubuhi na mapema. Then opposition ikiongozwa na Kalonzo Musyoka ikisaidiwa na Rigathi Gachagua watakuwa wakipoteza hiyo uchaguzi na kukuwa namba 2. So gazeti la Star limeweza kudokeza kuwa kwa chapisho lao, jinsi mnavyoona pale kwa screen, ukitazama hapo wameweza kusema Rais William Ruto 2027 atakuwa akipata kura, atakuwa akijizolea kura ya 9,227,681. Hizo ndio kura Rais William Ruto atakuwa akishinda nazo 2027. Then kwa opposition watakuwa wakijizolea kura 8,430,993. So ukijaribu kuangalia hiyo takwimu ya gazeti la Star, then kuna mambo inajaribu kuashiria hapa, ambapo hii ndio mbinu state imeleta mbinu kama hizi za kuweza kujaribu kuambia wapinzani kuwa hii kura tumeshashinda na cha msingi chenye kimebaki ni nyinyi mconcentrate kwa kura ama kwa election ya 2032, but kama ni 2027 tayari hiyo tumemaliza. So hii gazeti la Star hivyo ndio inajaribu kuonesha. Na pia gazeti la Star limeweza kuenda zaidi na kuweza kuorodhesha maeneo ama counties zenye Rais William Ruto atakuwa akipata hizi kura za zenye nimetaja 9 million, zaidi ya kura ya 9 million. Then wakaweza kuenda pia zaidi na kuweza kuorodhesha zile kura zenye opposition watakuwa wakijizolea kwa zile counties zenye watakuwa wakipata hizi kura 9 million. Na ukijaribu kuangalia kwa opposition wameweza kuzipa kaunti 15, na ukijaribu kuangalia zaidi pia kwa Rais William Ruto wameweza kumpa kaunti 24. Na unajua threshold ya kuwin presidency kwa election hapa Kenya, then inafaa ujizolee at least nusu ya counties, at least 24 counties ndio inafaa ujizolee na upate 50, kura ya 50 plus 1. So ukijaribu kuangalia hii gazeti tayari limeshasema Rais William Ruto tayari vile tunaongea hivi anashinda ama ako na uungwaji mkono kwa 24 counties, but opposition wako na uungwaji mkono 15%, 15 counties. Rais William Ruto 24 counties. Pia wameenda zaidi na kuweza kuorodhesha zile battleground zones na wakaweza kuweza kuorodhesha zile counties zenye zitakuwa ni battleground zenye opposition waweze kusema sisi tuko na uungwaji mkono kule, ama Rais William Ruto aseme ako na uungwaji mkono kule kwa hizo counties, meaning watakuwa waking'ang'ania zile kura za hizo county na zile counties, na wakaweza kuorodhesha counties 8, hizo zitakuwa battleground. So nikijaribu kusoma haraka haraka zile counties zenye Rais William Ruto ako na uungwaji mkono kulingana na gazeti la Star, tunaanza na kaunti ya kwanza ni Uasin Gishu, hiyo hakuna kipingamizi. Kaunti ya pili ni Nandi, hiyo hakuna kipingamizi. Then kaunti ya tatu ni Baringo, kaunti ya nne ni Kericho, then tuko na Elgeyo Marakwet, tuko na West Pokot, tuko na Turkana, then tuko na Kisumu. So ukijaribu kuangalia jambo ambalo gazeti la Star limeweza kusema hapa ni kuwa tangu Raila Odinga aweze kuondokea siasa, meaning vile alifariki, then ni automatic counties za zile counties zenye ama zile maeneo zenye Raila Odinga alikuwa akivuma kule, maeneo ya jadi yenye Raila Odinga amekuwa akiongoza kwa zile counties. Wakati Raila Odinga alifariki hivyo, then kulingana na gazeti ya Star ni automatic zile maeneo zinaenda kwa Rais William Ruto. Hivyo ndio gazeti la Star linajaribu kuonesha hapa kuwa yale maeneo yote ya Raila Odinga alikuwa na support kule, yote yalihamia kwa Rais William Ruto. So kumaanisha 2027 hizo counties gazeti ya Star imeweza kuassume watapigia kura Rais William Ruto. Ndiposa unaona wanaweka hapa county kama ya Kisumu, then kuna Siaya, kuna Homa Bay, kuna Migori, then kuna Mombasa, kuna Kilifi, kuna Kwale, kuna Taita Taveta, kuna Mandera, kuna Wajir, kuna Garissa, kuna Kakamega, kuna Vihiga, kuna Busia, then kuna Narok. Hizo, then kuna Samburu, kuna Bomet. Hizo ni 24 counties zenye wamepea Rais William Ruto. Kukumbusha haraka haraka, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza ku subscribe, please take your time subscribe. Pia vile vile watch video hadi mwisho, na kikubwa zaidi na kuomba uweze ku like hii video. Asante sana kwa your like. Then kwa opposition, ukijaribu kuangalia kwa opposition hapa ni hii gazeti la Star linaweza kusema wameweza kuchukua zile kaunti zote za Mount Kenya West, even Mount Kenya East. In short, wameweza kuchukua kaunti zile za Mount Kenya wakaweza kupatia Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka. Then wakaenda nje kidogo tu wakaweza kuchukua kaunti ya Nakuru na kuweza kupatia opposition. Then wakaenda zaidi wakachukua kaunti mbili peke yake, Nyamira na Kisii, wakaweza kupatia opposition. Tosha, na ikaisha hivyo. So ukijaribu kuangalia hapa hii gazeti la Star linajaribu kudokeza kuwa Rais William Ruto ako na uungwaji mkono Kenya mzima, but opposition wanaweza wako na uungwaji mkono Mount Kenya, na ukienda zaidi ukuje Nakuru, uende zaidi umalizie Nyamira na Kisii. Hii gazeti ya Star iko na jokes. So tukijaribu kusoma counties za opposition, zile 15 counties, kuna Nyandarua, kuna Laikipia, kuna Kiambu, kuna Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu, Meru, Tharaka Nithi, Makueni, Machakos, Kitui, Nyamira, Kisii na Nakuru. So kumaanisha wamechukua tu zile counties za Mount Kenya na wakaweza, in fact pia wakaongezea zile counties za Kalonzo Musyoka ambapo ni zile 3 counties, yes, 3 counties ama ni 4 counties, 3 counties, Makueni, Kitui na Machakos peke yake ndio waliweza kupatia opposition. Aha. Then wakaenda zaidi wakaweza kusema kuna battleground. Hebu tusome zile counties zenye ni battleground. Nairobi, yes, hiyo sina kipingamizi kwa sababu ukijaribu kuangalia siasa za Babu Owino, Edwin Sifuna, ukijaribu kuangalia then ni sawa. Hiyo sina kipingamizi, battleground Nairobi, sawa. Then kuna Kajiado, kuna Isiolo, Kuna Marsabit. By the way, hapo kwa Kajiado, ukijaribu kuangalia Kajiado, Rigathi Gachagua ako na uungwaji mkono mkubwa zaidi pale Kajiado. Ndiposa umeona Rigathi Gachagua alikuwa akienda Mount Kenya, anakuja anarudi Kajiado. So pale Kajiado mimi naweza sema Rigathi Gachagua ako na uungwaji mkono mkubwa zaidi pale Kajiado, but kulingana na gazeti la Star wameweza kupatia hapo kusema hapo ni battleground. So kuna hiyo Kajiado, Isiolo, Marsabit, kuna Lamu. Lamu ukijaribu kuangalia Lamu, Kikuyu community wanaishi kule Lamu ni wengi zaidi. Kikuyu community wako wengi sana pale Lamu. So na ukijaribu kuangalia hapa hata viongozi wengi wenye wamekuwa wakichaguliwa, ukijaribu yani kuangalia Lamu ijakuwa kwa opposition kwa hii muda yote hii, ukiangalia kwa ile serikali ya Jubilee hivyo hivyo. So ukijaribu kuangalia hapa, kama vile nimesema, jamii ya Kikuyu wako wengi pale Lamu, but ukijaribu kuangalia hapa Lamu, then mi naweza sema Rigathi Gachagua amekuwa na uungwaji mkono mkubwa zaidi pale Lamu, but ukijaribu kuangalia gazeti la Star wameweza kusema pale ni battleground. Pia kuna Taita Taveta, kuna Trans Nzoia. Trans Nzoia wameweza kusema ni battleground, but ukijaribu kuangalia mtu kama Natembeya amekuwa akiwika pale Trans Nzoia, but maybe kulingana na gazeti la Star wanasema ni battleground, but mimi naweza sema kuna uungwaji mkono mkubwa zaidi wa opposition pale Trans Nzoia County kwa sababu ya nani? Ya huyu Natembeya. But ndio hivyo. Then kuna Bungoma. Sijui Bungoma pia bado sijui ni kwa nini wameipatia battleground, wameweka kwa list ya battleground, but maybe kwa sababu Wetangula yuko kwa serikali, na tukijaribu kuangalia kwa last election, Rais William Ruto aliweza kupata uungwaji mkono mkubwa zaidi pale Bungoma County. In fact, Bungoma County ndio ilifanya Raila Odinga hakuweza kuwin election ya 2022. Kama Bungoma wangeweza kusupport Raila Odinga, bas Raila Odinga angeweza kumshinda Rais William Ruto asubuhi na mapema. So hapa ukijaribu kuangalia Bungoma ilikuwa kwa William Ruto, but ukijaribu kuangalia gazeti la Star linaweza kusema hapo ni battleground. So hizo ndio baadhi ya kaunti 8 ambazo gazeti la Star limeweza kuorodhesha kuwa ni battleground. But kwa hii list ya battleground mimi naweza kuongeza bado hapo, hey, wangeweka Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, Mombasa na Kilifi, Vihiga na Busia. Hizo kaunti ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8. Bado hizi 8 counties wangerudi waziongeze kwa battleground. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna ile narrative yenye imekuwa ikiendeshwa kuwa Kalonzo Musyoka ameweza kusupport Raila Odinga zaidi ya mara tatu, 2013, 2017, 2022. Then kama kuna mtu inafaa mrudishie mkono ama kama kuna mtu ako na deni ya Luo Nyanza, bila shaka ni Kalonzo Musyoka. So ikawa nasema Kalonzo Musyoka inafaa Luo Nyanza waweze kusupport Kalonzo Musyoka 2027 kwa urais, kwa sababu alisimama na Raila Odinga kwa muda mrefu zaidi ukilinganisha na Rais William Ruto. So kuna uwezekano pia kuna watu watakuwa kiwei between Rais William Ruto na Kalonzo Musyoka. Meaning Kalonzo Musyoka akiuza sera zake vizuri kwa Luo Nyanza, kuna kura nyingi zaidi Kalonzo Musyoka atakuwa akijizolea kule Luo Nyanza, ambapo ndio ni hizo kaunti za Kisii, Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, hizo counties. Pia ukijaribu kuangalia kama kaunti ya Kakamega, wameweza kusema hiyo ni kaunti ya Rais William Ruto. Okay, hizo kaunti za Western, counties za Western counties wameweza kuziorodhesha kuwa ndio zitakuwa zina support Rais William Ruto, but kwa sababu Raila Odinga amekuwa kiwin kwa hizo counties. Lakini hapa mi nataka kutofautiana na gazeti la Star kwa sababu kama kaunti ya Kakamega wanasema ni ina support William Ruto, Vihiga, Busia, aje tu hata mpaka wamesema Mombasa. Ukijaribu kuangalia kama kaunti ya Mombasa pia Kilifi ama coastal kule, Jamii ya Wakamba wako huko wengi zaidi. Meaning hiyo jamii ya Wakamba pia tukijaribu kuangalia, kwa sababu siasa zetu ni za ukabila, though Gen Z walijaribu kuzibadilisha, but ndio hivyo zimegeuka, bado zitakuwa siasa za ukabila. So ukijaribu kuangalia kama huko coastal region, jamii ya Kamba iko, kuna jamii ya Wakamba zaidi kule. So ukijaribu kuangalia, wakikuja waseme Mombasa, Kilifi pia itakuwa ikisupport Rais William Ruto. Hapo mimi pia bado natofautiana na gazeti la Star kwa sababu jamii ya Wakamba iko kule. Pia kuna jamii ya Mount Kenya kule na jamii zingine zile. Wakikaa hivi, wakijaribu wakiangalia, then hiyo kaunti ya Mombasa na Kilifi bado wangeiweka kwa battleground, kwa sababu pia bado opposition watakuwa wakijaribu kumega baadhi ya kura kule, pia Rais William Ruto atakuwa akimega kura kule. So hapo inafaa ikuwe bado battleground. Aya, ukijaribu kuangalia pia hata hiyo kama vile nimesema kaunti ya Kakamega, Vihiga, Busia, pia hiyo bado inafaa ikuwe kwa battleground, kwa sababu obvious sio William Ruto atajizolea kura 100% kule. Aya, ukijaribu kuenda zaidi kule zile kaunti za Luo Nyanza, Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, hizo counties Raila Odinga huwa kwa ballot, but huwa wapigi kura 90% ama 100%, huwa 70 to 65% pale, yet bado Raila Odinga yuko kwa ballot. Na hiyo ndio imekuwa ikifanya Raila Odinga kuwin presidency imekuwa ni vigumu zaidi, kwa sababu wajitokezi kwenda kupiga kura. So wewe jaribu kuimagine Raila Odinga sasa 2027 hayuko kwa ballot, na obvious atakuwa kwa ballot. Watajitokeza waende kupiga kura, wapigie Rais William Ruto kura. Watajitokeza na kwenda kupigia Rais William Ruto kura. Hapo tena kuna tashwishi. So hakuna vile, sababu gazeti la Star ni kumaanisha wameweka 100% watapigia kura Rais William Ruto. But ukijaribu kuangalia hapo haitakuwa hivyo, kwa sababu huwa wajitokezangi kupiga kura 100%. Na hii 2027 wakati baba hayuko kwa ballot, kuna uwezekano mkubwa wasijitokeze kwa wingi zaidi na kwenda kupiga kura, kwa sababu Raila Odinga akiwa kwa ballot ndio huwa kichocheo chao. Then kwa hii gazeti la Star pia wameweka wapi kura za payslip holder, wale ambao wako na payslip, kwa sababu Rais William Ruto tangu aingie kwa mamlaka ameweza kuraid watu wa payslip. Sasa hivi watu wa payslip waonani jicho kwa jicho na Rais William Ruto. So hii gazeti ya Star waliweza kuweka wapi watu wa payslip holders? Hii gazeti ya Star waliweka wapi churches? Kuna baadhi ya makanisa hapa wamekuwa wakikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Hii gazeti ya Star wameweza kuweka wapi hao watu wa makanisa? Wale hustlers wenye waliadaiwa hii serikali itakuwa yao, itakuwa ya mama mboga ya hustlers. Rais William Ruto wakati aliingia kwa mamlaka akawageuka. Hii gazeti ya Star wameweza kuweka wapi kura zao mahustlers? Kura za Gen Z wameweza kuziweka wapi? Na by the way, payslip holders kura zao ni zaidi ya milioni 3. So si ya kupuuzilia mbali, wameweka wapi? Na je, ODM watakuwa wakisupport Rais William Ruto 2027 ama watakuwa wakienda njia yao? Ndiposa unaona ODM saizi kuna mpasuko. Na waenda ODM 2027 kuna mrengo mwingine utakuwa ukisupport William Ruto na kuna mrengo mwingine hautakuwa ukisupport Rais William Ruto. Kumaanisha chungwa limegawanyika katikati. Ndiposa unaona wakigawanyika hivyo, then itakuwa ikitishia ODM, ikigawanyika hivyo itakuwa ikitishia kura za Rais William Ruto zenye atakuwa akipata kule Luo Nyanza. Kwa sababu ODM ikikuwa pamoja ndio itakuwa nguvu kwa Rais William Ruto kuweza kupata kura ya Luo Nyanza na zile support base ya Raila Odinga. But ODM ikigawanyika then itakuwa ni tishio ya Rais William Ruto kwa kura za 2027. So bado kulingana na mimi, bado karata hazijafikia pa kusema sasa ati William Ruto atakuwa akiwin na kura milioni 9, opposition watakuwa na namba 2 na kura milioni 8. Kulingana na mimi bado mambo, bado mambo kabisa, bado mambo, bado mambo. Sio guarantee hivi ndio itakuwa, but unajua sasa zile rigging schemes lazima State ianze kusponsor taarifa kama hizi zenye wamesponsor kwa Star ili kuweza kusikia wale opposition, ili kuweza kupaint kuwa Rais William Ruto 27 2027 ni two term, kuweza kufanya ile momentum ya one term iweze ku slow down na zile rigging scheme kuwa hivi ndio kutakuwa na mwisho utakuja kupata 2027 wakiweza kufanya zile mikarata za hapa na pale, then Rais William Ruto aweze kushinda. Watakuja warefer waseme hata gazeti la Star liliweza kuandika hivi, na kumbe hiyo yenye waliandika ndio ni mambo yenye watakuwa wakienda kufanya, zile karata za hapa na pale za wizi za kura na nini na nini. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, then mambo ya kushangaza zaidi, ni mambo ya kushangaza zaidi. But mimi naweza kusema 2027 Gen Z, hustlers, churches, payslips holders ndio watakuwa wakidetermine nani atakuwa mshindi 2027. Na kwa hiyo list pia tunaweza ongezea Mount Kenya, hao ni watano watakuwa wakidetermine nani atakuwa president 2027. Pia Luo Nyanza watakuwa wakidetermine, na kuongezea zaidi pale counties za Western watakuwa wakidetermine nani atakuwa akishinda kura. But kwa sasa bado mambo pia vile vile hizi kura za by election zitakuwa zikidetermine kura vile mwelekeo wa kura za 2027 vile itaelekea. Sijui wewe unaweza semaje? Una support hii gazeti la Star kuwa Rais William Ruto atawin presidency 2027 na kura ya zaidi ya milioni 9 huku opposition wakikuwa namba 2 na kura ya zaidi ya milioni 8? Wewe unaunga mkono ama unapinga ama uko na maoni gani? Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.